WAKENYA wamekasirika baada ya kujua kuwa mchungaji Ezekiel alikamatwa Mombasa akiwa amebeba Biblia. Watumiaji wengi mtandaoni walisifu kitendo cha pasta huyo kubeba Biblia alipokuwa amefungwa. Kulingana na baadhi ya WAKENYA, mchungaji Ezekiel ni muumini kwa kweli wa Mungu, na ikiwa matendo yake yanamtia moyo Mungu mtakatifu kumtetea, ukweli utadhihirika. Kasisi wa kanisa la New International Life Church huko Kilifi, EzekielOdero, alitiwa mbaroni mnamo Alhamisi Aprili 27 kwa tuhuma za kufanya kazi na kasisi mwingine kwa jina Paul Mackenzie. Wakati wa kikao na wanahabari, mkuu wa mkoa wa Pwani Onyancha alisema kuwa kanisa la Odero lilikuwa limefungwa pamoja na kuthibitisha kukamatwa kwake. Kulingana na Onyancha, kasisi Odero anahojiwa na wawakilishi wa DCI katika kaunti ya Mombasa. Kamishna huyo alifichua kuwa watu 22 wanaoaminika kuwa na uhusiano na Mackenzie pia walikamatwa katika operesheni kubwa inayolenga wahubiri wahuni wanaohusishwa na vifo katika msitu wa Shakahola. Video ya mtandaoni inaonyesha mchungaji Odero akiongozwa na polisi kutoka gari lake jeupe la Lexus LX 570 hadi kituo cha polisi cha kaunti ya Kilifi kwa mahojiano. Kuthibitisha hilo, hii hapa ni chapisho la kenyans.co.ke wakiweza kuchapisha hivi: Pastor Ezekiel Odero carries a Bible after being arrested in Mombasa. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unahisi kwamba Pastor Ezekiel yuko katika sakata hii nzima ya Paul Mackenzie au vipi? Nijuze maoni yako kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kuhusu habari zaidi.